थम सा गया, तू हाथ में हाथ जो दे गया, चलो मैं जहाँ जा।
Oh yeah, what's up good people, mashabiki wa Kaka Binamu, nyama ya ham Vasco Egg Brown, mambo vipi? Are you ready? Usikia hapo sauti je kwamba nakukaribisha tena kwa mara nyingine katika kichupa fulani hivi amazing. Cha moto kiko kinatoa mvuke hapa, wezi nini? Mashine bomba kabisa ambayo anaita Mr Deejay. Hadithi tamu ya mahusiano ambayo inahusisha mabinti wawili mayatima. Kwanza anamuita Imli ambaye ni mtoto wa Imli, yani mamake alikuwa akiitwa Imli. Kwa wale ambao walitazama Imli nafikiri wanamfahamu Imli ni nani. Lakini hii ni hadithi mpya kabisa. Inamhusisha Imli sambamba na dada yake Binamu. Nasema dada yake Binamu kwa maana wawili hawa baba zao ni tofauti, hawana undugu wote. Lakini mama zao walikuwa na undugu, yani mama zao walishare baba. Japo walikuwa ni maasimu sana, lakini mwisho wa siku watoto wao ni ndugu, wana ubinamu fulani hivi. Yes, na mtu wa tatu ambaye tutamgusia ni Blazo Meni Barobaro ambao wanamuita Atarva. By profession yeye ni DJ, right? Sio DJ ka Vasco, no. Ni DJ ya kupiga kwichi kwichi, wa kucheza na ala za muziki na nini, yani kupiga piga music nini katika events mbalimbali, lakini pia anaimba imba hapa na pale, right? Kwa mambo ilikuwa burudani kabisa mpaka pale huyu mwamba amba atakapoingia katika maisha ya mabinti hao wawili ambao wana undugu wa ubinamu, Imli akiwa ni mdogo na binamu yake Chini akiwa ni mkubwa, right? Yes, huo ni utangulizi tu kwamba mambo yote yataenda sawa, lakini pale anapoingilia mapenzi basi kila kitu kinasambaratika. Wanasema mapenzi ya run dunia. That's what people say. Hivyo ndivyo watu wasemavyo. Hii ni sauti ya Vasco kutoka Karakori Koma na Masasi ikikukaribisha katika episodi ya kwanza ya mashine bomba ya moto ambayo wanaita Mr Deejay. 0712311991 ni para ke business. Msikupotezee time, chap chap hii hapa.
सुबह मैं हूँ तो धूप है।
Basi katika episodi ya kwanza kabisa picha yetu tamu inaanza katika kijiji kizuri wanakiita Pagadandia katika wilaya ya Balia, jimbo la Uttar Pradesh, katika nchi nzuri sana ya India. Tunasimulia hadithi na marehemu.